Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye sreji tatu. Kama unavyoniona hapa nipo mitamboni, nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana, na sio vyema sana yeye kujitambulisha majina yake kwa sababu watu wengi sana wanamfahamia. So ni aje brother BIN JUSTIN Ks?
Salama kidogo ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Ah, mambo si fresh bro.
I say kwanza pole sana kwa msiba uliokukuta huko Georgia.
Nimeshapoa ndugu yangu.
Yes, tungetaka kujua kuhusiana na aliyefariki huko Georgia, alikuwa ni nani kwako?
Ah, yani bro,
Drogba.
mimi huwa namtaka King of Georgia.
Yes, King of Georgia.
Yani sijui kama nitamsimulia vipi yule ndugu yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa mtu wake karibu sana.
Ndio.
Sio kwamba kwa sababu labda ametoweka, sema sasa Bi Justin anaanza kumuona jamani wa zamani maana kwa sababu ametoweka.
Kama kawaida yetu wanavyosemaga, sivyo?
Ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye alikuwa ni support sana.
Ndio.
King of Georgia bro. Yaani alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Na mara ya mwisho mimi niliongea naye akaniambia hivi,
Ndio.
Bin Justin, siku ya kwenda kumsiba, ya kwenda kumzika yule jamaa wa Tennessee nani Lube,
Nani? Yes.
akaniambia bro, usiniache. Na mimi huyu jamaa namfahamu sana Kempo, alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Yes.
Anasema basi haina mbaya, tutaenda. Akaniambia "Ah, basi wewe bwana usiniache, maana wewe kuna kujua tutakutana wasanii wenzako huko unaniacha."
Nachomoka.
Ananiambia sijui gari imeshajaa. Nikasema hapana bro, tutaenda. Mara ya mwisho kukutana naye
Ndio.
Friday,
Last Friday.
last Friday bro, jamaa anasheviwa, akanitania pale Bin Justin featuring Gaspar. Ah, unajua yale mambo yake, akanitania ufanye ngoma na Gaspar, ndio akanambia hivyo, akanitania hivyo, na hiyo clip nafikiri ipo
Ndio. Kweli kabisa. Na pole sana kwanza, na ni pengo kubwa sana kwa wewe kumpoteza mtu wako wa karibu sana, King of Georgia Drogba, kwa watu wengi sana wanamfahamia kwa jina la Drogba.
bro.
Mimi mara ya kwanza kumuona kwenye video yako ilikuwa ni video ambayo Nayumba, ilikuwa ni video ya Nayumba, na alishiriki pakubwa sana kwenye video yako na alikuwa na pull up sana kwenye mambo yako. Hivi unahisi kwamba umepoteza mtu aina gani kwenye maisha yako? Yaani mtu ambaye alikuwa anakusupport, shabiki yako namba moja. Yaani hebu tuambie, yani unavyo feel kwa sasa hivi kumpoteza kiungo namba 9 wako kabisa tegemezi kwenye masuala yako ya kimuziki. Pole sana ndugu yangu. I say pole, pole sana, pole sana.
Yani bro, mimi kitu ambacho nitakachokiongea ni kwamba
Ndio. Pole sana.
sisi binadamu hatuna uwezo hakuna, sisi binadamu hatuna uwezo wa kumrudisha mtu ndugu yangu, yani kawaida, ya ni kawaida.
Ndio. Pole sana. Na ilivyosemekana ni kwamba jamaa alikutwa amefariki, alikuwa amelala kwenye viti tu akamkuta amefariki.
Drogba,
Vifo kama hivyo vya ghafla ghafla vinavyotokea hapa Marekani, unaweza ukaviongeleaje? Kwa sababu imekuwa sasa ni tishio mpaka sasa hivi USA. Mjadala unaoendelea sasa hivi sio masuala ya mambo mengine. Mjadala unaoendelea hapa Marekani ni kuhusiana na vifo vinavyotokea hususan sana ni vijana. Vijana, wewe kama kijana mwenzetu na ambaye umekutwa na janga hilo la kumpoteza mtu wako karibu sana, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hivi vifo vinavyotokea? Pole sana ndugu yangu.
unajua bro,
Ndio.
mimi kitu ambacho nitakachokisema ni kwamba
Ndio.
vifo vipo, lakini vifo vya aina hii ndugu yangu
Ndio.
imekuwa too much bro, to be honest.
Vimekuwa too much, yani vimekuwa too much my brother. Kweli binadamu tunafariki, vijana tunakufa, na sio kwamba eti labda kila kifo ambacho kinatokea kwamba eti labda inakuwa ni hivyo, lakini vya sasa hivi ndugu yangu, siamini kama ni vifo vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Siamini hilo.
Kweli.
Nina imani kuna figisu ambayo inapitikana ndugu yangu. Sawa, watu wanaumwaga, mtu anakufaga.
Ndio.
Wai wabembe, wai wawe vijana tu bro. King of Georgia tumemzika.
Ndio.
Sijui ndugu yangu Saint Stephanie, sijui ugudu ibane bro, na si hao tu, mpaka sasa hivi bro, uhesabu tuseme huu mwaka 2024, sasa hivi tuko mwezi wa 8, tumeshazika vijana zaidi ya 15, zaidi ya 20.
Ndio. Ndio.
Shida nini bro? Watu hawaumwi,
Ndio.
mtu anakufa tu ghafla, utakuwa hapa mimi just natulia zangu hapa na tu movie na kufa. Ah bro, mpaka sasa hivi najiuliza tatizo ni nini? Kwa nini si vijana tunatoweka sana kama nyama?
Ndio.
Wao watu wengine wasikufe, wawe wabembe peke yao na wawe vijana. Shida nini ndugu yangu? E Mungu, kama ni dhambi ambayo labda tumeifanya, basi tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe,
Ndio. Ndio.
na kama kuna kitu ambacho kipo ndugu zangu, jamani, mtatumaliza, watu watatumaliza.
Na kuna kwanza ni kukate kauli kwa kuwa umeongea kwamba vijana wengi wanakufa. Taarifa ambazo zipo kwa sasa hivi, nimepokea taarifa mpya ya kwamba kuna kijana mwingine tena kutokea Indianapolis sasa hivi amefariki dunia kwa kugongwa na gari, na nimeiona hiyo sasa hivi. Kaka Jambazi TV wameposti kwa sasa hivi tena ni kijana mwingine ambaye amegongwa na gari. Sijui alikuwa anatokea wapi, lakini yes, Indianapolis.
Sasa hivi
Pole sana. I say vifo ndugu yangu ni hatari sana. Kwa sasa hivi yani Indianapolis ndugu yangu.
aligongwa na gari,
Yes, aligongwa na gari.
ni mbembe tena.
Yes, mbembe kabisa. Ni hatari sana. Yaani ndugu yangu vifo vinazidi kutisha sana na yani na mavoice I say, ndugu yangu hapa anaumia kweli kweli. Simba. Pole sana ndugu yangu, pole. Simba. Pole sana ndugu yangu, pole sana, pole pole sana. Pole sana ndugu yangu, pole sana, pole. I say pole sana bwana Simba. Simba. Du. Simba hapa jamani, bado anabubujikwa na machozi baada ya hizi taarifa za vifo, na kumbuka kwamba aliyefariki huko Georgia alikuwa ni mtu wake wa karibu sana tena sana. Karibia video zake tatu ama mbili au tatu nne hivi. Mshikaji King of Georgia kama anavyozoea kumwita na kama wanavyozoea kumwita, alishiriki kwenye nyimbo zake karibia 4 au 3 hivi, na alikuwa ni mshikaji wake wa karibu, na kama alivyoeleza kwamba alionana naye alikuwa anatoka kusheviwa na akamsii sana afanye collaboration na Gasper's Boy, afanye collaboration na Gaspar, na sijui inakuaje hapa jamaa naumia kweli kweli, naona nalia, anamwaga machozi. Oya Simba, I say, ndugu yangu pole sana, pole sana, I say, pole sana. Kama mnavyoona Bin Justin anabubujikwa na machozi. Nafikiri sidhani kama ataweza kuendelea na kipindi kama hiki kwa sababu Aise Simba, nafikiri haya mavoice za wazee na wakuu wa Bondo USA, nafikiri uliyasikia. Bwana Simba, sasa kwanza pole sana, pole sana kwelikweli, na mimi nilitaka nikuulizie kuhusiana na swala la wazee wetu wamesema kwamba wanataka kuchukua hatua kwa hili swala ambalo linaloendelea la vijana kufa ovyo ovyo. Nafikiri mavoice uliyasikia, Gapa waliposti, Gapa wa TV, Kaka Jambazi, sehemu nyingi sana waliposti. Kuhusiana na kiongozi wa MA wa Bondo Marekani nzima alisema kwamba inatakiwa wawe wanachunguza first of all kama mtu amekufa kweli ya Mungu au amekufa tu kimazingara mazingara. Hilo swala wewe umeliungaje mkono?
Ya, itabidi iwe hivyo ndugu yangu. Maana bila hivyo bro,
Ndio.
alafu yani tutakufa sana bro, tutakufa kama nyama my brother.
Ndio.
Ni vitu vya kusikitisha, ni vitu vya kusikitisha sana kiukweli.
Ndio.
Ingawa pia Bembe au viongozi wa Mabondo wameamua kufanya huu mchakato, sijui wa kusaidia kutembelea mwili wa mtu ambaye alitoweka,
Ndio. Ndio.
yani itakuwa vizuri sana bro. Yani atakuwa ametusaidia sana to be honest.
Ndio.
Sana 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 tena sana. Maana
Ndio.
imekuwa too much. Kwa angalia sasa hivi tu hiyo taarifa ambayo umenipatia sasa hivi.
Aligongwa na gari. I say, kuhusiana na nyimbo, nimekuona upo studio unaingiza sauti za nyimbo ya msiba. Sijui ile nyimbo unaimba kwa ajili ya Saint Stephanie aiza kwa King of Georgia. Hebu tuelekeze vizuri kuhusiana na hizo nyimbo.
Yeah, ni nyimbo mbili ambazo
Oh, ni nyimbo mbili.
nimejaribu kukusanya watu, nilifanya nyimbo ya King of Georgia, pia kuna nyimbo ya Saint Stephanie.
Ndio. Ndio.
Ile ya Saint Stephanie ni ile ambayo kuna wanakwaya na Secular Music.
Ndio.
Yeah, nimeshirikiana nao, na pia kuna ile ya King of Georgia, pia wasanii hapa Georgia na wengineo pia. Yes.
Okay, kuhusiana na hiyo ya Saint Stephanie ambao kuna wanakwaya wengi ambao wameshiriki. Hiyo ngoma ni nani atakayeiposti?
Hiyo ngoma
Magoma yote mawili tuseme tuongelee tu yote kwa general, magoma yote mawili nani atakayeposti?
nafikiria moja tutapeleka Kaka Jambazi na ingine itaingia Gapo TV. Yes.
Oh, okay. Yo, guys, nafikiri mmesikia hapo msanii wetu Bin Justin amesema kwamba ngoma moja itapostiwa Gapa wa kumradhi, na nyingine itapostiwa Kaka Jambazi TV.
Yes.
Okay, Simba kama Simba, hivi watu wengi wanadai kwamba wanaoua watu ni wazee, akisema kwamba ni wazee ndo wanaochukua watu na ndo wanaofanya haya mambo yote. Kwa hiyo na lawama zote zimekuwa juu ya mgongo wa wazee. Vipi kwa maoni yako na wewe pia, je, unahisi kwamba ni wazee ndo wanaochukua watu au ni haje?
Ni lazima tufikirie hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Lazima tufikirie hivyo kwa sababu hivi vifo hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kama ni vifo vya kawaida, yani vile vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maana watu hawaumwi ndugu yangu. Mtu haumwi. Mtu anakufa tu. Mtu yuko kwenye gari anatulia tu hapa, anaweka tu AC. Amekutwa amefariki ndani ya gari. Sijui mtu analala tu anatulia tu hapo.
Ndio.
Amekutwa sijui alikuwa kitandani analala amefariki.
Ndio.
Bro, na pia utakosa kuhisi kitu kibaya kweli. Alafu tena kibaya zaidi sana ni vijana ndugu yangu. Kwa hiyo watu wana kila sababu ya kufikiria tofauti. Sijui anaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kikweli mimi mwenyewe nanikata sana, to be honest bro. Nanikata sana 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 tena sana.
Ndio.
Ila naamini pia hii vifo vya ndugu zetu kuna mikono ya watu, kuna mikono ya binadamu ambayo yanapitikana hapo. Si hapa, sio eti kwamba labda ni vifo vya kawaida. Sitaki kuamini. To be honest bro. Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba ni vifo vya mikono ya watu. Okay, sawa. Tukiachana na hiyo, Tuje kwanza kwa King of Georgia. Turudi tena kwa King of Georgia kwa sababu ndo mtu wako wa karibu sana ambaye ulikuwa unatembea naye na mara ya mwisho uliongea naye na alikwambia ufanye collaboration na Gaspar Boy. Wewe unahisi ni kwa nini King of Georgia alimchoose Gaspar Boy na akakusii kwamba inabidi ufanye naye collaboration? Unahisi ni kwa nini King of Georgia amechoose Gaspar? Na alikuambia labda sababu?
Kwanza ile clip ipo. Hapana. Yeah, unajua sijui kama ndo alikuwa anaaga vile sijui. Na nafikiri kama ni ndio ilikuwa kuaga kwa sababu mimi nilikuwa pale nikamkuta anashiviwa. Sasa mimi nilikuwa nipo kwenye michi zangu, nilikuwa kuja kumchukua dogo wa Alfonso pale anipeleke sehemu.
Ndio.
Sasa nikamkuta King anasuka. Akasema BIN JUSTIN, BIN JUSTIN. Sasa unajua yani alikuwa akiniona lazima turekodi kaza ka clip nini nini. Nikamwambia, "Eh bwana, nipe kwa simu yako kwanza. Mimi simu yangu imeisha moto." Akaniambia hivyo. Akarekodi ka clip. Na hiyo clip nafikiri niko nayo, kama utahitaji nitakutumia nayo. BIN JUSTIN, sijui akasema tufanye collab na dogo. Nikasema "Ah, sio mbaya." Mimi nikachukua tu kama masiara tu akasema pale nani kwenye simu yangu.
Ndio.
Kuja kusikia Sunday King of Georgia amefariki. Bro, bro nilichanganyikiwa bro. Yaani bro nilichanganyikiwa bro.
Na hapo hapo tungetaka kujua taarifa za kwanza kabisa ni nani ambaye alikupatia na ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa nimelala, nilivyoamka nikampigia misi simu, maana nilionaga nani funguo za gari zangu hazipo. Ah, nikafika funguo zangu zimeenda wapi?
Ndio.
Mimi nikafikiria tu labda ni yeye, nikampigia simu nikamwambia vipi, umechukua funguo zangu za gari? Sema ndio niko nazo. Niko hapa sokoni nakuja kuchukua maziwa. Sema ah, ungewahi kwa sababu hivi ndio muda wangu wa kwenda kazini, na sioni funguo za gari hapa, basi piga faster.
Na kazi.
Akaniambia lakini unajua taarifa kama Drogba amekufa? Nikasema Drogba amekufa? King of Georgia? Yes, amekufa. Bro, yani sikuaminigi.
Ndio.
Amekufa vipi mdogo wangu? Na wakati Friday nilikuwa naye tukarekodi clip hii hapa, na King of Georgia alikuwa haumwi, na aliniambia maswala ya kwenda kumzika Lube.
Lube, Tennessee.
Yes, amekufa, eti King amekufa.
Kama masiala hivi.
Yaani bro, hapana, hapana.
Na baada ya wewe kupata taarifa yani baada ya kupata taarifa na kutokuamini, kitu gani ambacho kilikufanya sasa ukaona kweli ni kweli amekufa hapa? Ulichukua hatua gani? Watu wanataka kujua.
Kwanza sikuenda kazini siku hiyo, kwenda kazini, nilishinda pale msibani, nikaanauliza kwa sababu yeye alikuwa kaa sehemu nyingine, nikaenda kuulizia pale, akasema kilio hakitakuwa hapa, kitakuwa kule kwao kule.
Ukwenda kazini. I say.
Nikafuatilia nijue amekufa vipi, lakini kidogo unaona story kidogo wamemute familia, hatujajua tatizo ni nini.
Ndio.
Ila anasema tu amefariki tu, alikuwa kwenye kiti, alikuwa angalia tu TV na damu ikawa inamtoka kwenye nani puani na kinywani. Yaani mpaka sasa hivi yani sijakuwa na taarifa kamili.
Ina maana taarifa kabisa ulizonazo wewe ambazo sio rasmi kabisa kwa familia na hazijarasmishwa na familia ni kwamba King of Georgia alikutwa amefariki damu zikiwa zinamtoka puani pamoja na mdomoni, si ndo maana yake?
Yes.
I say ni hatari sana. Wengine labda wanahusisha labda ni sumu, wengine sijui ni uchawi, wengine ni magonjwa tu, labda alikuwa anaumwa. Kwa upande wako unahisi kwamba alikuwa labda anaumwa umwa nini, ka ugonjwa kingine kingine ambacho hakajulikani?
Pale msibani kiukweli sio hiyo kauli ya nani sijaisikia, kila mtu anaongea la kwake nini nini. Mimi sitaki nidhibitishe kwamba eti watu wanaongea hivi, ila ni vitu ni vitu vya kusikitisha sana my brother.
Ndio.
Yaani vitu vya kusikitisha kweli kweli. To be honest bro.
Ndio.
Yaani kifo cha King of Georgia bro, kifo cha ndugu yangu Stephanie, kifo cha ndugu yetu Lube, na mwingine ambaye ameniambia hapa kaka.
Stephanie, ndio. Yeah, kuna mwingine amefariki kabisa.
Tutaenda wapi? Tutaenda wapi ndugu yangu?
Tena ni vijana kabisa wadogo sana.
Tutaenda wapi bro? Vijana over 18, sijui miaka 20 na 20 na 20 na tena wiki by wiki, wiki by wiki, yaani hakupiti mwezi bro. Wewe angalia tena, baada ya King of Georgia kufariki, alifariki Monday, leo Friday mwingine jamaa amekufa.
Ndio.
Bro, yani kufa ni kama fashion sasa right now.
Ndio. Tena ni kwa jamii yetu tu.
Na kama kuna mtu ambaye labda anahusika mambo kama hayo, tafadhali aache.
Na
Atatumaliza. Usije kashangaa Bijasi naye amekufa. Bro,
Yani ni hatari. Na USA imekuwa zaidi sana USA. Nafikiri Wakongomani na Wabembe wametapakaa mahali tofauti tofauti, ikiwemo Canada, Australia, Sweden, sijui sehemu nyingine nyingine na kadhalika. Lakini kwa USA inaonekana ni USA, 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 USA. Unahisi ni kwa sababu gani ni USA inatokea sana ya mambo?
Kuna voice fulani ya kiongozi fulani, sijui kama ni wa wapi yule,
Ndio.
alituma message kwamba eti anajua kama sijui hapa Marekani sasa hivi kuna sumu. Mimi nahisi itakuwa ni sumu bro.
Sumu.
Nahisi hivyo. Na kama sio sumu, basi hapa Marekani kuna uchawi tayari.
Ndio.
Maana hakupiti wiki bro, mtu hajafariki. Yaani tukisogea sana tu, yani tukae wiki mbili, hii ya tatu vitaumana tu. Lazima vitaumana tu. Kwa nini? Kwa nini mumalize vijana? Tumekosea nini hapa Marekani? Kila mtu anafanya kazi, kila mtu analipia nyumba yake mwenyewe. Unaenda kazini, mwenzako naye anaenda kazini. Cheki unaipata 600, 500, 400, mwenzako naye anaipata hivyo hivyo. Wewe muangamize, wewe uangamize vijana.
Ndio.
Shida nini bro?
I said ni hatari sana. Ni hatari kweli kweli. Na wewe unaweza ukashauri nini wewe kama Simba, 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 unaweza ukashauri nini? Kwa sababu unaona muda unaelekea, muda unatupiga mkono. Unaweza ukashauri nini wewe kama wewe Simba CEO?
Mimi kitu ambacho ningeshauri tu vijana wenzangu, tumrudie Mungu wetu, tujaribu kufanya ibada.
Ndio.
Pia vijana wenzangu wasione wanaendesha gari kama wanalewa pombe. Unajua mimi sikunywangi pombe, lakini kwa wale ambao wanakuwa wanatumia vilevi, kama unalewa tafadhali sana usiendeshe gari, sababu ukiendesha gari haujui kunywa na kwenda, unaenda kuingia mshimo au unaenda kugonga ukuta, unafariki dunia.
Yes.
Kwa hiyo masuala ya accident, labda mtu analewa anaendesha gari, hicho ni kitu ambacho ningeshauri tu vijana wenzangu waache hicho tu, na tujaribu kufanya ibada basi.
Ndio. Kweli kabisa.
Maana hivi vifo bro, yani vitu yani angalia sasa hivi wengine hatujazika hivi, ikawa mimi mwenyewe nilikuwa panga niende kumsiba wa Saint Stefani, hivi nitapata nafasi kwenda nilipangilia niende kumzika ndugu yangu Lube, rafiki yangu, mwanafunzi wetu. Hivi kwenda nitapata nafasi tena kwenda nani kumzika? Tuna kingine hapa. Au wengine wa Indiana hivi wanahisi kwamba tena kesho wataenda nani? Tena kwenda kumzika Lube. Jibu ni hapana.
Yaani ni hatari sana.
Yaani watu tutakufa bro, yaani watu tutaisha vijana.
Tunajipangaje?
Shida nini ndugu zanguni?
I say ni hatari sana. Ni hatari kweli kweli. Nafikiri story hapa nimepiga na CEO Simba bin Justin KS. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana, na kama unavyoona reaction yake ni kwamba ni hatari kweli kweli, anasikitishwa na haya mambo yanayotokea USA kwa na Kempo pia vile vile. Ndo hivyo tena, mambo ndo haya haya. Kwa amewashauri kwamba kama ni vitu ambavyo ni vya mikono ya binadamu basi tuache, na kama ni kwa Mungu basi haina shida, kwa sababu ni Mungu ndo anaichukua. So sina la ziada. Mimi ni 42101 the Prince of Emirate Empire, ndani ya Kaka Jambazi TV na Bin Justin KSCO wa Gapawa TV, Gapa Production, msanii ambaye anatuwakilisha vyema sana. Sina la ziada. Chau chau.